Haleluya, mtu wa Mungu, nakusalimu kupitia jina la Bwana. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema yake. Tuko maeneo ya Songea hapa baada ya mkutano au semina kuisha. Namshukuru Mungu sana, lakini bado tumezidi kuona neema nyingi na baraka nyingi na mkono wa Bwana ukiwa katikati yetu. Ninataka nikukumbushe tu kitu kimoja, nichochee tena, kwa sababu mimi maneno haya nilikuja kuyaelewa kuingia kwenye kichwa hiki baada ya kuchochewa sana. Na kuna andiko moja ambalo ninakuwa nataka kujikumbusha sana, nakuta kila napolisoma moyo wangu unakuwa na furaha, yani furaha ambayo haizuiliki mpaka kutokea nje. Nakuta natabasamu nikiwa mwenyewe, natabasamu nikilisoma, yani popote ambapo naliona. Na sio lingine, ni andiko la Mathayo 19 na ule mstari kuanzia mstari wa 10, lakini mimi nataka sana sana hapa mstari wa 12 kwamba maana wako matowashi waliozaliwa hali hiyo toka matumboni mwa mama zao. Tena wako matowashi waliofanywa na watu. Wako matowashi waliofanywa na watu. Sasa mimi ambapo napaelewa au ambapo naona pananihusu sana ni huku kunakoendelea kwamba wako matowashi ambao walijifanya, yani walijifanya wao wenyewe, waliamua wakasema kwamba mimi nataka, sijui nisemaje niweze kueleweka, ila aliamua ajifanye yeye. Na katika fafanuzi nyingi ambazo tumekuwa tukizipata kwa kiongozi wetu, anatuambia kwamba ufalme wa Mungu au wewe kupendwa na Mungu, tumeambiwa wewe mpende Bwana Mungu wako, uwe hodari. Yani maeneo mengi Mungu anataka wewe jitihada zako ndio zikupeleke kule. Basi mimi hapa napapenda sana, napaelewa sana kwamba wako matowashi walioamua kujifanya wao kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Basi inakuwa nazidi kutia hamasa na kusema kwamba mimi nilikuwa siamini, kwa nasema yani nawaza akili yangu, kwa sababu mimi toka mdogo yani nasemaga namshukuru Mungu sana, nimepona kansa ya maziwa ndio, nimepona zile homa za mara kwa mara ndio, nimepona vikohozi, vichomi ndio, minyoo nimepona. Lakini yote hayo naona ni cha mtoto. Kama naona kama kuna kitu naona kumshukuru Mungu, naona ni ajabu, ni vile Mungu ametuliza akili yangu na ufahamu wangu na kutisha mwili chini, kwa sababu mimi nilikuwa nawaza, naamini kwamba mwili wangu utatulia mpaka nikiolewa. Natoka mdogo ndo haya yalikuwa mawazo, nikija kuolewa, nikija kuolewa, nikija kuolewa, nikija kuolewa. Lakini nikakuta wokovu umeingia, umetuliza akili, yani umetuliza ufahamu, umetuliza kabisa. Nasema basi naposoma andiko hili kwamba wako matowashi waliojifanya wao, amejifanya yeye kwa ajili ya ufalme wa Mungu, mimi nimejiweka kwenye grupu hili. Karibu na wewe mwenzangu, kama ukiona vyema, karibu, haujachelewa. Neema bado ingalipo. Kubwa tu ni wewe kuamua. Penye nia pana njia. Neno langu ni lile lile ambalo nimekuwa nikisikia sana sana pia hata kwa kiongozi wangu kwamba kama amewezekana kwake, na sisi kwetu yanawezekana. Na kama na mimi machache haya nimeyaweza, hata wewe pia inawezekana. Amen.